Oh, Viki.
Ni wewe?
Ndo mimi.
Au labda macho yangu yananidanganya?
Wala hujakosea.
Wewe brother, mnafahamiana? Brother, mbona sielewi? Mnafahamiana?
Hivi nimekosea au vipi? Maana ni muda mrefu, ila itakuwa ni hapa. Kama sikosei ni hapa. Hata kama nilikuwa nimekosea, bali nitaulizia. Ngoja niingie. Ni hapa bana. Kwa kweli Jay huyu. Bonge la mjengo. Aisee, ana maisha mazuri huyu jamaa. Ingekuwa kwetu hii, singekuwa babu kubwa hii. Dada deki. Hapa na faidi hapa. Hapa eh? Kwa hii hali aisee. Jay!
Martin!
Dina! Za siku.
Hai, sasa nzuri ndugu yangu, za siku.
Nzuri kabisa, upo?
Watu mnapotea.
Ndio hivyo majukumu. Vipi? Mbona mnanenepa sana vipi?
Mnanenepa wapi ndugu yangu? Mambo ya kawaida tu haya.
Maisha mazuri unaona yani.
Sawa, vipi, karibu ndani kwanza.
Mandhari yako vizuri.
Eh bwana, hebu karibu bwana. Naye nakujua. Unajua kumaliza maneno.
Yaani kwa kweli Dina pamebadilika.
Mtu nyie.
Pamebadilika kwa kweli.
Yaani niko hapa alafu umefika leo siku ya tatu.
Yaani ndani ya mwaka mmoja kwa kweli.
Karibu, karibu, karibu.
Hai, sasa asante. Hivi ni hapa kweli au?
Ndio penyewe, wala hujapotea.
Mbona macho yangu siamini.
Sasa unachokiamini hapa ni kipi labda?
Yaani mazingira yani da.
Umepotelea wapi?
Nipo tu.
Upo sikuoni?
Ni kweli. Unajua baada ya kuachana kipindi kile, maisha yangu yaliumba kidogo.
Yaliumba?
Ya, nilisafiri kidogo, nilienda sehemu ila nimerudi. Kuna kiishu fulani hivi nakifanya.
Hapa patu mjini eti?
Ya, kuna jambo langu nimekuja kulifanya. Na likikaa sawa nitarudi.
Ni jambo gani hilo tena?
Ni jambo tu la kawaida, ila nimefikia kwa ndugu yangu huyu.
Ni ndugu yako?
Hapana, ni rafiki yangu.
Ningeshangaa. Maana hata ile roba hamfanani kabisa.
Ni kawaida.
Wewe white mwenzio black. Unaona utofauti uliopo?
Jaachaga tu.
Kawaida tu.
Unaishi hapa eh?
Ni bwana, niko baada ya kutoka kule. Nikaa nimekuja kujipachika hapa. Lakini maisha magumu.
Kawaida.
Simple nilikuwa natoka nilikwenda kule gengeni kule.
Vipi kuhusu mmeo Jay?
Yaani Jay, nikwambie Jay. Siwezi kumwacha. Yaani sina jeuri ya kumwacha yule. Hujanishawishi. Yaani nikwambie kitu, huu mguu unaona hapa? Kwa Jay.
Hongera sana bwana.
Yaani nina misukosuko. Huu mguu sio unaona hapa, nenda kwa Jay lakini kuna kamda fulani hivi. Kameshaniingilia tena kwa mapenzi yangu. Yaani Jay hanielewi, hanielewi. Sasa hata kule tulikotoka. Jay, wewe unajua unamjua wewe. Alinitimua kama mbwa. Yaani wacha. Haya.
Mawasiliano.
Awe nenda tu tunafika hapa.
Ah, mimi ngoja niende huko. Nyumbani ni hapa. Naweza nikachelewa kutoka huko. Karibu siku nyingine.
Asante.
Naona uko na bwana mdogo hapa. Haya, karibuni sasa.
Asante.
Bahati mbaya nimekuta shemeji yako naye ametoka aisee.
Shemeji gani tena?
Ah,
Maana juzi nimekutana na shemeji Viki kasema ameachana.
Ni kweli Viki kuna mambo fulani aliingiliana. Kwa tumeshindwa kuelewana kwa hiyo tena aliyesababisha yote ni yule kijana aliyeniletea. Jovin.
Alifanya fanyeje tena? Kwa mfano.
Mimi ni story ndefu. Yaani ni story ndefu, yani kusimulia mpaka nani ni issue. Yaani Jovin na Viki kuna hali fulani ambayo kuna kaona kwao mpaka nilishindwa kuvumilia. Lakini tuachane nayo. Shangaza endeleeje?
Ah, shangazi bwana jambo kabisa. Ni ana afya.
Na ni muda.
Sasa ni lini sasa tutakuja huko?
Ah. Wao unajua majukumu hapa wananibana sana.
Naelewa. Ah, mnakula mayai sana eh?
Mayai.
Mbona mwili yani umenawiri sana nani? Ah. Yaani
Yaani tu bina. Unajua enzi hizo mzee wangu alijitahidi sana kupambana, ndio maana akaniachia urithi.
Kwa kweli.
Kwa na mimi naweza kusema najivunia kupitia mzee wangu.
Natamani hata niendelee kukaa tu hapo.
Karibu Bina, karibu. Tatizo wewe naye mambo ya shule anakubana. Utakayeje hapa?
Ndio hivyo, changamoto ndio hiyo.
Ila sema imekuwa bahati mbaya kwa shemeji yako hujamkuta. Ila na imani ipo siku mtaonana naye.
Hivi kwa hiyo umeshaoa tena?
Asijaoa. Kuna binti tu fulani hivi nilimuokota, nikawa nimemsaidia, nikaishi naye kama mfanyakazi wangu, lakini mwisho wa siku naona nivutia sana, tamani hata mke wangu. Na mpaka sasa hivi nishamvisha pete ya uchumba.
Au sio?
Yeah.
Mtoto wa mjini hao.
Sio mtoto wa mjini. Yaani yeye ni wa kijijini kabisa yani.
Aisee, kwa kweli watu. Yule jamaa ambaye nilikuwa namuonaga kabisa mtu wa maana Jovin.
Na Jovin. Mwenyewe Jovin nilikuwa namkubali sana, lakini dakika za mwisho yani ila anasema kwamba usimwamini mtu moja kwa moja.
Kwa kweli.
Kwa sababu wanadamu watu tumeumbwa kubadilika badilika.
Aisee Bina. Siamini yani.
Sasa uamini kipi labda?
Aisee.
Uamini kipi labda? Eti.
Kwa kweli. Au maisha ambayo naishi mimi kule. Si.
Karibu tuishi wote hapa.
Ah, mimi nipo bana. Natamani hata nisiende kabisa hata kuendelea na shule yani. Da.
Au sio?
Yani nikae huko huko.
Shule ndio kila kitu.
Awe.
Naona sisi shule zimetushinda, tumeshindwa kuendelea, kwa tukaamua tukae nyumbani. Tuendeleze miradi ya wazee wetu.
Kwa kweli kwa haya maisha haya.
Kwani bila cha ajabu kipi hapa labda?
Inanibidi. Ah, Bina acha kabisa eh. Ah, hivi haufikirii kweli?
Unajua kaka naye aliamua kunitelekeza kabisa hapa.
I see. Blaza, nani kaka?
Kaka yani walikosana na mzee enzi hizo kabla mzee hajafariki. Kaka naye akaamua kwamba sitolala kwenye hiyo nyumba wala kukanyaga. Yaani hata kama kija nikuletea tu vitu baadhi ninavyohitaji, alafu kisha na sifa zake. Yaani hajawahi kutulia kabisa blaza.
Sasa Bina, kipindi nakuja hivi, kuna mtu nilikutana naye kule njiani.
Naam. Yeah.
Aliniambia kwamba nikazungumze naye kuna shida fulani anataka kunielekeza.
Yeah.
Kaka wewe si kwanza nimekuja hapa nilikuwa na babia babia, si nimeshafahamu tayari.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ngoja nikaongee naye alafu nitakuja. Kwa hivyo Bina.
Sawa, sio mbaya maana mimi nipo na naamini hapa tuna story nyingi za kupiga. Kwa hiyo kiufupi yani hapa ni nyumbani, karibu muda wowote.
Kwa kweli. Kwa Bina. Sasa hebu nisaidie kwa maji. Angalau nipate pate huko njiani.
Lakini nishatumia hapo.
Aso mbaya wewe si ni Bina. Teta.
Vinavyo hata vya kujaacha tu.
Mwanangu, nimekusubiri sana mwanangu, umechelewa mno.
Mambo ni mengi sana kaka.
Sawa, sio mbaya. Na jambo la muhimu sana tuweze kuzungumzia hapa barabarani.
Sawa.
Hebu twende tukakae hapa.
Sawa, hamna shida, twende. Sikia nini blaza? Haya maisha wamesema kuwa ni bora ukakataa wizi kuliko kukataa wito. Kwa nimeamua nije nisikilize ulichoniitia kaka.
Nashukuru kukubali wito wangu kuja hapa. Unajua ndugu yangu, tumefahamiana kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Lakini leo kuna swala mimi nataka nikwambie. Hivi maisha unayoishi haya ndugu yangu, wewe unaona yako sawa kweli?
Hapana, kwa kweli. Yako sawa.
Yaani inafikia hatua wewe unapitia wakati mgumu, wakati mali unazo zipo nyingi sana, ila wewe haujui hizo mali ziko wapi.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Ni kweli lazima ushangae kwa nini nasema hivyo. Hivi unajua kuwa babako wewe alikuwa na mali nyingi sana? Usishangae.
Kwa mali ipi baba ana mali?
Kama nikasema wewe hujui chochote. Iko hivi. Huyo binamu yako.
Bina tu je.
Hizo mali na hapo anapoishi. Yaani inawezekana kabisa pale pakawa sio kwao.
Kwa nini?
Baba yako na baba yake binamu yako walikuwa ni watu wa karibu sana, na usichokijua walimdhulumu zile mali.
Shit. Una uhakika na hilo brother?
Juzi nilituma maombi kuwa nahitaji mlinzi hapa getini, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu. Sasa mngeniambia kama hawapo ningetafuta hata namna nyingine ya kufanya. Kuna mambo madogo madogo yananielemea sana, kwaona nahitaji nipate mlinzi kwa kweli. Basi fanyeni hivyo sasa, kama ni siku mbili ziwe ni siku mbili kweli. Nakutegemea kwa kila kitu. Yeah. Fanyeni hivyo. Nani? Full stop. Ni wewe tena?
Jamani, maswali gani? Sasa getini jamani, uliza getini jamani. Tuingie angalau basi hata humo ndani.
Ndani wapi? Nilishasahau labda humu ndani.
Je, kama tukaa tuyazungumze jamani, mbona hivyo lakini?
Wewe. Tulia. Hivi. Yaani sijui nikuelesheje ili unielewe wewe. Ni mara ngapi nimekuzuia kuja hapa ndani?
Je, sawa je, umenizuia, lakini mimi nakupenda je, siwezi kuishi bila wewe.
Na kwa nini hautaki kunielewa?
Mbona nifanyie hivyo lakini jamani?
Mimi siwezi kuishi bila wewe. Je, sio
Tulia basi. Siku zote wanasema kwamba kitu na kidharau ukiwa nacho, lakini ukipoteza tunaanza kuona umuhimu wake. Unataka tuongee nini labda ili nikuelewe? Kipi uniambie nikuelewe?
Je, mimi naomba tu yaishe yale yote ya nyuma yaliyopita, tugange yajao jamani. Je, mbona hivyo lakini?
Yameshaisha. Kwa nini nimekwambia mimi nimeyashikilia? Yashaisha kitambo mbona?
Basi kama tu basi.
Nilichoamua tu kila mtu awe busy na maisha yake.
Ona sasa.
Maana kipindi tupo na mimi uthamani wangu kuona. Leo imekuweje labda? Eti ni kipi labda ulichoikumbuka kwangu?
Je, naomba unisamehe jamani.
Sikiliza. Mimi kukusamehe nishakusamehe. Sawa. Na wala sina kinyongo na wewe.
Naomba
Lakini cha kufanya, please kamtafute Jovini aliko. Maana yeye ndio aliyemthaminisha kwako kuliko mimi.
Jovini tena.
Jovini ndio aliyemthaminisha kwako.
Sasa Jovini,
Ukampa kila kitu kwenye moyo wako. Mimi kanisahau.
sasa Jovini tena anahusiana vipi na haya maongezi hapa? Mimi Jovini hata sio.
Ah. Sio?
Mimi Jovini sio hata mtu wangu lakini.
Hivi wewe kaka unaelewa kweli unachokizungumza? Maana yule ni binamu yangu.
Ni kweli ni binamu yako, lakini wewe hujui zile mali baba yako alidhulumiwa.
Kwa kweli hapo sitaamini kabisa.
Ni kweli hutoniamini kwa sababu wewe ulikuwa mtoto mdogo sana. Mimi hizi siri nimezipata wakati huo mimi naishi pale. Kipindi hicho nafanya kazi getini. Jamaa anamfanyia kila kitu, lakini amekuja kunifanyia kitu cha ajabu sana. Na usichokijua, hebu jiulize, kaweza kunifanyia mimi? Eh? Yule jamaa ni tabia yake toka kwa baba yake. Yaani ukoo wao wale usichokijua wana mambo ya ajabu, na ndio maana hata sasa hivi yule jamaa wameshashindana na kaka yake, anaishi peke yake pale. Funguka, kuwa na unapaswa uamke. Wewe sio kuishi maisha haya hivi. Kwanza haya maji umeyatoa wapi?
Umetoa kule kule kwa Jay.
Umeona sasa anavyokudharau. Yaani wewe inafikia hapo mpaka anakupatia maji ya kunywa. Wewe unajua kayatoa wapi haya maji mpaka anakupatia. Yaani wewe sio kuishi maisha ya kumuombaomba maji yule.
Yule ni bina yule.
Ni binamu yako ndio, lakini kumbuka zile mali sio za kwao, ni za kwenu nyinyi. Wewe sio kuishi maisha haya, inafikia hapo mpaka ada unakosa ndugu yangu. Sasa mimi kuna mchapo nataka nikupatie. Upo tayari?
Nitakuwa tayari kwa kulingana na huo mchapo utakaonipatia.
Eti sie kivipi?
Ina maana Jovini sio kuwa mlinzi wake tena tu uliniwezesha tena Jovini jamani.
Uliamini kuwa Jovini anaweza kuwa kila kitu kwako. Na ukasahau kuwa mimi nilikuwa mume wako.
Lakini Jovini sio alikuwa mfunguo wa geti.
Sawa, kuwa mfungua geti sio tatizo.
Sasa yote waliokuwa kwa
Sikiliza. Yaani kwanza nilivyosikia umegonga nikajua umegonga mtu wa maana. Toa uchizi kwenye nyumba yangu. Nitakuitia mwizi.
Uko tayari?
Niko tayari.
Niahidi kwanza. Hautoleta mambo ya ajabu.
Hamna, sitaleta mambo ya ajabu.
Aisee, hii issue ni serious na ni private sana.
Sawa, hamna shida. Wewe niambie kaka.
Mimi na mpango. Na mpango huu mimi nahitaji Jay tumuue.
Shit. Ha?